Na wananchi wake ndo wana kila kitu ambacho kile kinahitajika bwana. Hii nyumba unayoiona hapa, mimi sitokuwa mwongeaji mkubwa sana lakini mwenye nyumba yake atatupa maelekezo zaidi. Hii nyumba inahusiana vipi, vyumba hivi atatueleza kwa undani. Kwanza kabisa ndugu yangu, hongera, na cha pili wananchi wangependa kwanza kukutambua kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Ali Kibaiskeli, Ali mzee wa kijumba hapa cha Yanga.
Ali Kibaskeli, Hii kwanza nyumba yako hii, wazo lilitoka wapi? Idea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa nyumba hii, kulikuwa na ugumu gani kuitengeneza?
Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, kupata material. Pia kila mmoja anaingia na kacha yake. Mimi nimekuja na style yangu ya nyumba, ndio maana nakuja na kila, yani kama ni mtengeneza ramani, maana kila mwaka nakuja na nyumba tofauti. Mwaka huu nimekuja na wananchi na nyumba hii, mwaka unaokuja nakuja na nyumba nyingine.
Sasa bwana Ali, Ali Manyumba kama unavyojiita wenyewe, wananchi kupitia Supa TV wangependa kutambua bwana, hii nyumba ni nyumba ya aina gani? Hiki chumba ni cha nini na hii nyumba inahusiana na nini hususan, maana wanaona Yanga Yanga, gesi hapa Taifa, GSM, kila kitu. Wape maelekezo bwana.
Hii kama nilivyokuambia, hii ni nyumba ya wananchi. Ni jengo la Yanga. Kama unavyoelewa Yanga sasa inaenda kwenye uwekezaji mkubwa sana. Ramani kama unazoziona hapa, ulivyoziona ramani zile za Kigamboni, pia na hii ipo moja zile ramani. Nimezichukua kwenye mtandao, nimezitengeneza, ndio hiki unavyokiona hiki kijumba ndio ramani kama zile zinazojengwa pale Kigamboni.
Hii ni kazi yako rasmi ama umeifanya tu kwa ajili ya Dar es Salaam Young Africans?
Hii ni kazi yangu rasmi, afu pia naifanyaga kwa ajili ya Yanga Afrika.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Design kama hizi ndugu mtazamaji wa Supa TV, bwana, bendera, yani kila kitu ambacho wewe unakijua kupitia Dar es Salaam Young Africans kimewekwa humu ndani. Mtazamaji wa Supa TV, labda nikwambie tu kwa uchache, hapa wamekuwekea hadi mdhamini wao mkuu ambaye ni Azam TV. Huku kuna vyumba tofauti, hostel za wachezaji, rais, kuna nini?
Ina uwezo wa kufunuka ukaangalia humo ndani, ubunifu ulioko humo ndani.
Bwana, Watanzania hawawezi kukosa siku hii. Wanatamani kushuhudia kupitia Supa TV. Embu waoneshe kwanza.
Kama kawaida, kama unavyoona hii nyumba ina vyumba vitatu tu.
Ndio.
Ina vyumba vitatu.
Ndio.
Hii ni ramani.
Ndio.
Kwa mtu ambaye atakayebahatika kuipata atakuwa amepata faida sana. Hii ni sebule kubwa ambaye yakutana watu wote. Hii ni sehemu ya kulia chakula. Hili ni jiko la kupikia ambako chakula kinapita pale kinaingia ndani. Hapa ni store. Hiki ni choo cha public. Yaani huyu na huyu wanatumia choo hichi hapa. Huyu ni baba na mama ambaye anaingia bafuni, ataingia na chooni. Umenielewa eh? Kama unavyoiona hii nyumba imekamilika. Huu ni mlango wa nyuma, kule ni nyuma, huku unako kuona kwenye madishi ya Azam TV, huku ni mbele. Kuna baraza mbili kama unazoziona hapa. Huku hii kenopi ya kwanza, hii kenopi ya pili, hizi ni baraza. Kuna sehemu ya kupumzikia humu kama unavyoona gari ya Mandonga ipo hapa. Umeiona gari ya Mandonga?
Tumemuona mano.
Jipu hiyo, baba jipu hiyo. Gari ya Mandonga hiyo anayotembelea saizi. Bondia namba 1 Afrika kwa umaarufu saizi. Mandonga mtu kazi kama unavyoiona hapo. Kama unavyoiona ramani ndio hiyo hapo. Atakayebahatika kuipata hii nyumba, awe GSM, awe rais wetu, basi atakuwa amepata bahati sana kuipata hii nyumba na ramani ambayo inajengeka sehemu yoyote, hata kiwanja kiwe kidogo. Kama unavyoviona hapo vyumba.
Bwana umetisha sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Supa TV, muundombinu ameweza kuwaeleza wananchi ambao wanamfuatilia sasa hivi kupitia Supa TV. Kakupa ramani nzima ya nyumba hii, hususan ameweza kuwaonesha pia lile gari la Mandonga, jipu lipo humu, kingamuzi cha Azam kipo humu, chumba cha rais kipo humu, yani kila kitu ambacho kinahusiana na Dar es Salaam Young Africans Mwamba ameweza kukionesha. Mimi nikupe big up sana na nikutakie kila laheri katika siku hii maalum ya wananchi ambayo inafanyika mara moja tu ndani ya mwaka.
Asante sana, asante sana.
Huyo bwana anaitwa Ali Manyumba Nyumba. Bwana Ali Manyumba Nyumba ameweza kuongea. Watu wanatisha. Watu wanatisha. Asante sana.